Hii ni Morning Punch wazee. Mtangazaji wako hapo ni Alice Alice, a new face, au sio? Tuko kushare vibe, kupiga story mbalimbali na washikaji masela ndani ya IAA TV. Naona brother amepoa nini, amependeza nini, kichuo chuo au vipi? Mambo vipi mzee?
Safi mwanangu.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Ali.
Washikaji gani kabisa ni uwezi kutaka hata ni kwa rafiki zako, ni rafiki wa aina gani?
Kwa mfano wapiga ganja hivi, mambo ya shisha sijui, miada, yani mambo ya miadarati, mimi siwezi kuwa nao.
Kwa nini?
Kwa sababu wananipotezea muda.
Tuje sifa mbili za rafiki zako.
Rafiki zangu, kwanza nikiwa na matatizo hivi, wanaweza wakanisikiza muda wote. Kama wanacho wanani bless, kama hawana wanatafuta njia nyingine. Ya sifa yao ya kwanza. Sifa ya pili pia, nikiwaambia wana kuna issue fulani, wanaitika mapema.
Kwa biashara yako unayofanya, hujawahi kumzidishia mtu change au wewe kuzidishiwa pesa?
Nishatokea.
Tuanze na kwako wewe, ulivyozidishiwa ilikuwaje yani? Wewe ulifanyaje?
Actually, yeah, ilikuwa tena hata sio siku nyingi sana, ni majuzi tu hapo ilikuwa imetokea. Kuna mtu alikuja kuchukua nguo, alichukua hizi boyfriend mbili, akatoa shilingi 10,000 lakini akaacha ile change, akaondoka. Lakini nilivyotoka huko nje pia sikumuona. Kwa hiyo ikabaki tu nikabaki nao kama kijaza mfuko.
Sasa kwa upande wako yani tuweke vice versa.
Maana wakati hiyo siku ambapo alikuja pale, maana kama nilimuuzia tu kama nguo moja, yani nilimpa kama nguo moja kati alinunua nguo tatu afu ile nyingine kama alichukua bure. For sure it's pain kwa sababu unaona kama nilipata vile hasara. Japokuwa na mimi nilishai kugain hivyo, lakini unajua it's pain. Yeah.
Jina lako nani mzee?
Edwin.
Wewe mwanao?
Eh, mwanangu sana.
Mwanao sana.
Baba mwenye nyumba, baba manyumba.
Oya. Baba mwenye nyumba wewe mzee. Kitu gani ambacho kinakukera kwa mchizi yani?
Ah, jamaa, achani nywele.
Oa mchizi, mbona uchani nywele?
Hamna, mimi ndo.
Yaani issue nini mpaka mchizi anakumind uchani nywele?
Mimi ndo kacha yangu hii.
Oa, mchizi ndo kacha yake mzee, au sio? Hebu mpange na nini ambacho kinakuzingua kwake?
Ah, mchizi mimi kinachonizungua kwake. Oh, mchizi mpole kazidi sana.
Sio kweli. Sio kweli.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Regina.
Regina. Regina, unaelekea wapi sasa hivi?
Naelekea kwangu.
Regina, nimependa muonekano wako.
Asante.
Unapenda kubeba pochi?
Ndiyo, napenda.
Rangi gani ya pochi ambayo inakuwa inakuvutia?
Ah, black.
Black. Kwa nini black?
Ina match na vitu vingi, nguo nyingi pia ya.
Muhimu kwamba ni ina match na vitu vingi na nguo nyingi, au sio?
Ya, pia inaendana na rangi yangu.
Ushawahi kufall in love kwa mwanaume na ukamwambia?
Kumwambia? Hapana.
Sasa inakuwaje kuwaje mtu yani umempenda afu mwambie, yani inakuwaje?
Ah, sio kwamba mimi ndo namwambia. Ah ah. Si.
Yaani kwamba wewe ndo umefall kwamba uelewi tika tika, unafanyaje sasa na kumwambia eh?
Unamwambia tu kama mtu unampenda. Yeah.
Kwa kwamba ushawahi kufanya hivyo.
Kumwambia, yeah.
Oh. Yeye aliichukuliaje au ujasiri ulipata wapi? Maana ni ngumu kwa mwanamke mpaka ana express hisia zake, mimi nakupenda, sijui, yani inakuwaje kwaje?
Kwa sababu na yeye ananipenda.
Sasa umewekewa hapa, unajua wanaume tuko wengi, au sio? Umewekewa mwanaume mwenye six pack na mwanaume mwenye six car. Wewe unakimbilia wapi?
Kwa mwanaume wangu.
Madam anakimbilia kwa mwanaume wake. Nimependa bwana, au sio? Mchizi unapendwa mwanangu. Shout out sana kwako. Mimi sina cha kusema zaidi ya kusema wanangu. Au ndo vile ndo mpaka niseme. Si tumemaliza, au sio? Next time.
The Morning Punch.